أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن Muhammadan عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواذر والبواد، زينة النواد، حوى محاد وأفد العاد. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وحدا لحنا على كل الشفاء، وحد زعرته أسطورة لتلقاها رواة عن رواة. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, wa itibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye ndiye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla ametujalia maisha mafupi ya kuishi hapa duniani. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, ilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Inategemea na yeye aliishi vipi hapa duniani. Inategemea na yeye aliishi vipi hapa duniani. Kama aliishi kwa kumcha Allah azza wa jalla, basi Allah azza wa jalla atamuingiza katika pepo yake na mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira, na Allah azza wa jalla atamuingiza katika pepo yake. Kama uliishi kwa kumuasi Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla atakuingiza katika moto wake, na mambo yako hapo kaburini yatakuwa mabaya, na kwa Allah azza wa jalla. Ndugu Aradna al-amana, hakika amana, ala samawati wal ardi wal jibal, tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wakashindwa kuichukua amana. Wa amalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula, tukampa mwanadamu, hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mjinga? Ni mjinga kwa sababu ameiacha amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ibn Adam, enyi wanadamu, a'ti rabbaka, namtii Mola wenu, fatusama aqilan, mtaitwa wenye akili, wala tawaswi, na wala msimuwaswi, fatusama jahilan, mtaitwa wajinga. Allah azza wa jalla anasema, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah, wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika dunia hii kwa neema yake Allah azza wa jalla akatupa uhai. Makusudia kutupa uhai ili tumwabudu yeye Allah jalla fil ula, ili tumwabudu yeye Allah jalla fil ula. Ni nini maana ya kumwabudu Allah azza wa jalla? Ni kufuata maamrisho yote aliyotuamrisha Allah jalla wa ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na makatazo yote aliyotukataza Allah jalla fil ula kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na makatazo yote aliyotukataza Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, narudia tena, haya maisha ya duniani siyo maisha ya milele, siyo maisha ya milele, ni maisha ya kupita tu. Allah azza wa jalla anasema, wama alhayata ad-dunya illa almata'ul ghurur, wama alhayata ad-dunya illa almata'ul ghurur, haikuwa hii dunia, haikuwa hii dunia illa ni mapito tu. Allah azza wa jalla anasema, kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Makusudio ya Allah azza wa jalla kutupa uhai kwa mara ya pili tena, Ili yeye Allah azza wa jalla akatuhesabia amali zetu tulizozitenda katika uhai wa maisha ya hapa duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.